Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza ligi salama, kwa sababu ilikuwa safari ndefu na tulichukua timu ambayo ilikuwa sio sehemu nzuri. Unaona? Kwa hiyo japo tulichukua, tulikuwa tuna malengo yetu na malengo japo hayajatimia, lakini hapa tulipofika sio pabaya na tulipotoka.
Yes, kumebadilika wapi leo? Tano sio chache kulingana na ligi ilivyo ngumu.
Ni kuonesha ni namna gani timu bado ina wachezaji wazuri, kwa sababu tumeondokea na wachezaji first 11 karibia kama wachezaji 9 hivi. Wameondoka, wamekwenda kwenye national team za nchini kwao, lakini bado timu inaendelea imeperform vizuri.
Yes, moja ya kauli tunazozungumza ni kwamba Ihefu wana timu nzuri zaidi. Pengine leo umemaliza ligi, tutegemee kuiona Ihefu hii ikiendelea kufanya vizuri msimu ujao.
Kikubwa ni kukaa pamoja na kuangalia wapi, kwa sababu tulikuwa tuna muda mchache sana. Unaona, tumekaa kama miezi minne tu, 4 au 5. Lakini timu mwishoni ndio ikaanza kurudi. Kwa yote ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu uhai, panapo majaliwa tuone
Yes, sasa tuambie kwa haraka haraka, pengine ligi wewe umeitazamaje mpaka tulipofikia leo?
ligi ilikuwa ngumu. Ligi ilikuwa ngumu. Angalia kwanza sisi tulipotoka, tumechukua timu kwa 14, sijui kwa 10 na ngapi, lakini tumeipambania na tumekaa vizuri, na ilikuwa bado kidogo tushike top 4, lakini si unajua wenzetu walikuwa wametuzidi pointi nyingi. Kwa hiyo tukajaribu kuzisawazisha kuwa sawa, lakini kwanza niwashukuru sana wakazi wa Singida. Niwashukuru sana kwa kweli, wametupa support kubwa sana. Panapo majaliwa ligi inayokuja nafikiri waendelee tu kuisupport timu yao, kwa sababu wao wanawapa nguvu sana wachezaji kufanya ili waweze kucheza vizuri.